Wakazi wa jiji la Mwanza ambao bado hawajapimiwa makazi na kupewa kibali cha kumiliki ardhi wapo katika hatari ya kupoteza haki zao ifikapo Agosti mwaka huu baada ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi kuzindua mpango kabambe wa jiji la Mwanza Master Plan. Henry Kavirondo kutoka Mwanza, Tanzania na taarifa kamili.
Akizungumza na watumishi wa idara ya ardhi ya halmashauri ya manispaa ya wilaya Ilemela jijini Mwanza, waziri wa wizara hiyo William Lukuvi amesema mwisho wa kurasimisha makazi holela jijini Mwanza ni Juni 30 mwaka huu, na baada ya hapo zoezi hilo litafungwa.
Nikija kuzindua master plan, zoezi la urasimishaji inakwisha siku hiyo. Sitaruhusu urasimishaji katika maeneo ya master plan yenye master plan mpya. Mkiniona siku nimekuja hapa, waambieni watu wenu, mkiniona siku nimekuja kulaunch, kuzindua na nimesign master plan mpya ya jiji la Mwanza, urasimishaji marufuku.
Kutokana na zoezi hilo kuelekea ukingoni, amewashauri wananchi kuchangia gharama za upimaji wa viwanja na makazi yao ili waweze kupatiwa kibali cha umiliki wa ardhi, huku akiwatahadharisha watakaopuuza kuwa hawatakuwa na haki tena ya kumiliki maeneo hayo. Tangu zoezi hilo lilipoanza, halmashauri ya manispaa ya Ilemela imefanikiwa kuwapatia wananchi vibali vya umiliki wa ardhi 836 kati ya 16,000 waliopimiwa viwanja, ambapo mkurugenzi wa halmashauri hiyo John Wanga ameagizwa kukamilisha zoezi hilo haraka.
Viwanja 16,000 vya Ilemela lazima muwe mmeshatoa hati mpaka mwisho wa mwezi wa 6. Nikishamaliza baada ya hapo, mtu yoyote anayejenga kwenye eneo ambalo halijapangwa na kupimwa, huyo ni mvamizi tu leo mpaka maisha, na hasa katika miji ambayo master plan imeshatangazwa. Hatutaruhusu mtu mwingine tena kujenga katika kiwanja hata kiwe cha kimila.
Mheshimiwa Waziri, upimaji viwanja bado kupimwa ambavyo vilikuwa bado havijapimwa, nimesema 13,024. Viwanja vilivyopimwa hadi kufikia Aprili 2017 ni 14,480. Viwanja vya ziada ambavyo havijapimwa, vilivyopimwa sasa, kwa sababu tumefanya ziada ni 1,460. Kwa hiyo tumevuka lengo.
Baada ya kikao hicho, Waziri Lukuvi akakutana na wakazi wa kata ya Nyakato eneo la Nundu ambao wameibua hoja mbalimbali kuhusu zoezi la urasimishaji wa makazi, na baadhi yao wakidai kuwa hawana taarifa sahihi kutoka kwa madiwani wao kuhusu mchakato wa zoezi hilo.
Unapoona makashablaka haya mheshimiwa, nimechoka mpaka ninalia. Ahadi ni nyingi na za maandishi ziko hapa, naomba nikukabidhi, lazima uzifanyie kazi tu wewe.
Wanaweza kuwa walipima wakawa wamegawia watu wengine, lakini kwa sababu sasa ni manispaa nyingine, mtahoji, bora wapoteze ule mchoro, lakini mimi nitaupata.
Zoezi la mpango kabambe wa jiji la Mwanza Master Plan litagharimu shilingi bilioni 22 zilizotengwa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wake baada ya mpango huo kuzinduliwa Agosti mwaka huu. Henry Kavirondo, Channel.